Swala lingine ambalo limejitokeza ambalo hatujafanya vizuri ni kwenye upande wa masoko, na nyinyi wote ni mashahidi. Kwenye masoko hatujasimama sawa sawa. Tunacho kitengo cha masoko lakini bado kiko sijui hatua ngapi nyuma, bado hakijafikia kile kiwango tunachokitaka. Tumesema kitengo chetu ni market intelligence. Lakini not only that, tulisema kitengo hiki kifanye kazi kwa karibu pamoja na taasisi zetu. Bado vitengo vya masoko havijafikia kiwango. Na nataka niwaambie tu kwenye upande wa korosho mwaka huu tumeweza kuvuka salama, tunaamini tutamaliza salama, karibu msimu unaisha, tumefanya vizuri. Lakini kwenye pamba tulimtanguliza Mungu ndo akatuvusha. Bila Mungu tulikuwa hatuvuki. Wala hapo sio wewe mwenyekiti wala nani, hapa ni Mungu tu katusema. Bila Mungu tulikuwa tumeshaondoka hapa. Hali ilikuwa ni mbaya. Mwaka jana ilikuwa kwenye korosho, mwaka huu kwenye pamba ilikuwa tunaondoka watu. Lakini namshukuru Mungu mpaka leo tupo tunaendelea kupumua na tunakula maisha, si ndio? Lakini nataka niseme hatukufanya vizuri. Na nilipoona ni kitu cha ajabu, tunapozungumzia masoko ya pamba, sijaona ushirikiano wa kutosha na Wizara ya Viwanda na Biashara kwenye masoko. Sijaona ushirikiano wa kutosha kati ya kitengo chetu cha masoko na bodi ya pamba. Na mpaka sasa hivi masoko yetu yote tunahitaji, tunataka tu utengeneze vitu, uzalishe, uvipeleke sokoni, alafu watu waje wanunue. Wasipokuja tuko kwenye matatizo. Ulimwengu wa leo umeenda kwenye kusainishana hata mikataba, forward contract, future contracts, maeneo yote watu wanafanya hivyo dunia nzima. Sisi hapa hakuna. Na ukiangalia labda ni taasisi gani ambayo imedirika hata kufikiria hilo wazo, hatuna. Nikiwauliza hapa wangapi mmeenda nje kutafuta masoko? Mmeenda nje mkatafuta masoko na mkaleta taarifa kwamba tumeona kwa sehemu fulani kuna soko, tunatakiwa tufanye 1 2 3. Ukiondoa bodi ya tumbaku ambao hiyo na uhakika wamekwenda. Pamba juzi juzi ndio wamekwenda wale wadau. Alafu wakao wako huko wakasema tumegundua kumbe kuna soko kubwa sana la pamba. Yaani tungelijua. Ina maana sasa sisi hatujipangi. Kwa kwenye eneo la masoko hatujafanya vizuri. Lazima tukitoka hapa tukubaliane namna gani tutaimarisha masoko yetu ili mazao yetu yote yaweze kupata masoko yanayostahili. Kwa hiyo kwenye eneo hilo hatujafanya vizuri. Serikali ya awamu ya 4 ilianzisha kitengo cha TMX. TMX Commodity Exchange Market. Toka sheria imetungwa sasa hivi ni zaidi ya miaka 5. Mpaka leo hii haijafanya kazi. Lakini TMX ni nini? Huyu mnyama anaitwa TMX ni nini? Inawezekana labda wengi hatuelewi maana ya TMX inavyotakiwa kufanya kazi. Maana mimi niliamini nikasema kama producers wakubwa wa mahindi ni Njombe, au viazi ni Njombe, au dengu sijui ni mkoa gani, mimi niliamini tungeweza kuadvertise globally. Tukasema sisi uwezo wetu wa kuzalisha ni tani kadhaa, na mpaka tukawa tunaonyesha na bei dunia nzima ziko kwenye mtandao zinaonyesha soko letu kubwa ambao pale tuna uzalishaji ni kiasi gani. Hata korosho mpaka sasa hivi tunauza sisi, tunauza kienyeji mpaka kesho kutwa. Where is TMX? Na kwa nini haijaweza kufanya kazi? Kwa nini haianzi? Pamoja na jitihada tulizozifanya kuzindua ule mfumo, tukauzindua ule mfumo, tukasema sasa uanze kufanya kazi. Ni kitu gani kinachozuia huu mfumo usifanye kazi? Na si lazima tukatekeleza kama nchi zingine zinazofanya. Tunaweza tukaja na mfumo, tukaja na style ya kwetu ambayo ni unique, lakini ikatupa manufaa.